Yes, maswali yamekuwa mengi sana, watu wanajiuliza huko Gymkhana kuna nini? Mbona Engineer Hersi Said yupo na baadhi ya viongozi wengi sana, wengine kutoka katika klabu ya Azam FC, wengine wametoka serikalini, lakini pia wengine wametoka kwenye maeneo mbalimbali. Nini ambacho kinaendelea? Nini ambacho kimetokea huko FIFA na ACA ama ACA? Hapa tupo na majibu. Nani ambaye ataenda kutujibu kwenye kile ambacho kinaendelea huko Gymkhana ni Florence. Lakini kabla hajazungumza, asante kwa Jaba Air Solution International Trade, mabingwa wa kusafirisha mizigo kutoka Guangzhou China kuja nchini Tanzania. Kama nao unataka kuwa sehemu ya wale ambao wanasafirisha mizigo kutoka huko China, basi wasiliana nao kupitia namba ambayo inapita hapo chini. Mimi ni Yusuf Katalambula, twende kumsikiliza Florence kwa umakini zaidi, kwa sababu yeye ana data zote na kile ambacho kimejiri huko katika viwanja vya Gymkhana. Florence Lenatus.
Bwana, uko vizuri?
Yeah, nipo vizuri, sijui wewe.
Wamewataja Jaba ya Solution, Jaba siku ya jana, jana ilikuwa tarehe 13 ndo mizigo ilianza kusafirishwa kutokea Guangzhou China, na tarehe 14 leo tunamaanisha wako angani, na tarehe 15 kwa maana siku ya kesho, Mungu akitujalia, basi watu wote ambao waliagiza na Jaba ya Solution mizigo yao itafika, au nasema italendi kwenye ardhi ya Tanzania.
Yes. Tarehe 13 hapo. Okay. Ya Tanzania.
Kwa hiyo tunaendelea kuwakumbusha Tanzania kwamba chaguo sahihi na zuri la kusafirisha mizigo ni Jaba ya Solution. Niambie ndugu yangu.
Solution, yes. Kwa hiyo ni siku mbili kama sio tatu tayari mzigo wako unaopata, yes.
Siku mbili kama sio tatu. Yeah, sure. Bana, leo Young Africans walikuwa na mkutano na ndicho ambacho kimetufanya mimi na tukaa hapa mbele ya screen ya mtazamaji wa Data Sports.
Ndio. Sahihi.
Mkutano ambao ulikuwa unaongozwa na rais wa kikosi hicho ambaye maswali yalikuwa ni mengi sana kwa upande wake, na hasa kufuatia uteuzi wake wa kuwa mmoja wa wajumbe wa kamati ya mashindano ya vilabu duniani kwa upande wa wanaume ambaye aliteuliwa na shirikisho la mpira wa miguu duniani, yani FIFA.
Yeah. Yani FIFA. Yeah.
Na lakini pia tunamfahamu Engineer Hersi Said kwa sasa anaenda mwaka na nusu kama mwenyekiti wa vilabu vyote barani Afrika, moja ya chombo ambacho kilianzishwa na bado ni kichanga, tofauti na wenzetu barani Ulaya ambao cha kwao kilishaanzishwa muda mrefu.
Sahihi. Yeah. Sahihi.
Na juzi kati alialikwa Engineer Hersi na alikuwa kwenye mkutano wa umoja wa vilabu barani Ulaya ambao kwa sasa hivi wameubadilisha inaitwa European Football Association, na tofauti wametoa neno clubs, right?
Yeah. Yes. Yeah.
So mengi yamejadiliwa kwenye kile ambacho kilikuwa kinafanyika maeneo ya Gymkhana leo, lakini ni machache ambayo mimi nilikuwa na noti kutoka pale Gymkhana, nikasema baada ya kutoka pale na sisi tutakuja tujadiliane na mtazamaji wa Data Sports.
Yeah. Yes. Sahihi. Data Sport, yeah.
Kwanza Engineer Hersi Said amezungumza kuhusiana na mabadiliko ya utendaji, mabadiliko ya kimfumo wa uendeshaji wa klabu ya Young Africans, na maneno ambayo nimeandika hapa kama naweza nikapata nafasi nikawa nasoma.
Yeah. Yes.
Akasema kwa sasa hivi mchakato wao wa mabadiliko ya uendeshaji wa timu bado upo kwenye progress, kwa maana tayari ulishakwisha kuanza, lakini kwa sasa bado unaendelea.
Yes. Yeah.
Na ameelezea vizuri ya kwamba Young Africans walienda walijifunza kutoka Hispania. Kuna moja klabu ilikuja hapa Tanzania, walialika Young Africans wakati Young Africans wana Engineer Hersi anachukua madaraka Sevilla, yes.
Yes. Nadhani alikuwa ni Sevilla wale. Yes.
Engineer Hersi Said jambo la kwanza kipindi anaichukua Young Africans alitaka kufahamu namna ya uendeshaji wa timu.
Yes.
Akafundishwa kwamba kuna uendeshaji wa timu kwa maana timu ambayo inakuwa inamilikiwa na mtu mmoja, kuna uendeshaji wa timu ambao timu inakuwa inamilikiwa na wanachama, alafu kuna uendeshaji wa timu ambao unakuwa mixed, right?
Yeah. Sahihi. Yeah.
Kwa hiyo Young Africans wao kutokana na kwamba walikuwa na uhitaji wa watu ambao wana uwezo mzuri wa kifedha kipindi hicho ambacho Hersi anaichukua timu, lakini pia wana uhitaji kwa maana ya mashabiki wao kuwa na karibu na timu, wakaamua kufanya mixing kwa maana ya timu kuwa na wamiliki wawili, kwa maana ya wanachama pamoja na wawekezaji ambao wana asilimia 49, lakini timu ikatoka kutoka kuwa mwenyekiti wa klabu na sasa inakuwa na rais wa klabu ambaye yeye ndio bosi mzima wa klabu.
Yes. Yeah. Yes. Yeah. Wa club.
Kama ambavyo tunafahamu ya kwamba Engineer Hersi Said ni mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa Young Africans.
Sahihi.
Engineer Hersi Said ni mwenyekiti wa klabu ya Yanga kwa maana upande wa wanachama.
Yeah. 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 Yes.
Kwa hiyo ndio tajiri, tunaweza tukasema hivyo. So akasema kwamba uongozi wa Young Africans una pillars tatu ambao unaiongoza Yanga. Kwanza ni Yanga yenyewe kwa maana ya wanachama pamoja na mashabiki, alafu kuna Yanga Company Limited, alafu kuna investors ambao hawa ni wawekezaji.
Yes.
Hii Young Africans Company Limited hii ndo ambayo inawakutanisha wawekezaji pamoja na wanachama.
Wawekezaji, yes. Wanachama.
Yo, so ameelezea kwenye msingi huo kwamba namna gani ambavyo Young Africans inaongozwa, right?
Yes, yeah.
Kwa jambo la kwanza hilo la msingi, kwa sababu ya mizungumzo mengi Katalambula, mimi nimechukua
Ndio.
Nondo zile nzito nzito, yes.
Zile nondo muhimu ambazo tunapaswa kushare na mtazamaji wa Data Sports.
Yep.
Lakini swali lingine zuri ambalo waliulizwa Engineer Hersi Said ni kuhusiana na majukumu makubwa ya ACA na namna gani ambavyo uendeshaji wa ACA ulivyo, kwa maana ya Associations Club, tunasema ile Football Club Associations ya tuseme hivyo kwamba moja ya vilabu vyote barani Afrika ambayo Engineer Hersi Said ndio mwenyekiti.
Yes. Yes. Yep.
Watu wametamani kujua uendeshaji wa hii association uko vipi, na nimekueleza mapema ya kwamba umeanza msimu uliotoka kumalizika.
Association, yes.
Kwa hiyo na takriban mwaka mmoja tu.
Yeah. Hata ofisi yenyewe haijafika bado miezi hata 6.
Yuko nchini Morocco.
Nchini Morocco, yeah.
So, jambo ambalo amelizungumza Engineer Hersi Said, kwa sasa bado anaendelea kusajili wanachama, kwa maana wanachama wenyewe ni vilabu vilivyopo katika bara la Afrika, na ada ya wanachama kwa maana ya klabu kuweza kujiunga na chama hicho ni dola 100,000, ndio ada ambayo timu inapaswa kuchangia kujiunga na chama hicho cha Umoja wa Vilabu barani Afrika.
Yes. Yeah. Africa. Yeah. Okay. Na chama hicho.
Na swali likawa klabu ambayo inajiunga na chama hicho ni kitu gani ambacho kikubwa wataweza kunufaika nacho?
Yes.
Moja ya jambo ambalo amelisema Engineer Hersi Said ni transformations ya mpira ambayo wenzetu FIFA, akasema kitu kimoja ambacho wamekichukua kutoka FIFA na ndicho ambacho wanakuja kukiapply huku ni kwamba wachezaji ambao unaona wanatoka katika vilabu vyao Ulaya wakienda kwenye kutumikia mataifa yao wanalipwa.
Yes. Yeah.
Yaani klabu inalipwa kupitia yule mchezaji kwenda kuitumikia taifa lake.
Okay.
Kwa hiyo ni moja ya kitu ambacho Engineer Hersi Said amesema ya kwamba kwenye transformation ya football ya Afrika ni kitu ambacho wanaenda kukiimplement, right?
Yes. Yes.
Kwamba mchezaji mfano, akatoa tena mfano mzuri kwamba ligi iliisha tarehe 28 mwezi wa 6 if I'm not mistaken, hii game ya Simba na Yanga.
Ndio. Yes.
Akasema wachezaji wametoka pale, baadhi ya wachezaji wao na timu zingine wametoka pale wakaenda kwenye majukumu ya timu ya taifa.
Yep.
Kuna mchezaji hajakaa nyumbani kwake hata wiki moja, right?
Yes.
Tayari ligi imesharejea, anapaswa kuendelea na majukumu. Akawa anaelezea kwamba mfano mchezaji amepata majeraha
Timu ya taifa.
kwenye timu ya taifa,
Kama Clement Mzize sasa hivi. Yes.
timu ya taifa imtibu yule mchezaji anachukuliwa na anarudishwa kwenye clubs.
Yeah. Kwenye klabu yake. Yes.
Akasema mwangalie mchezaji, ligi ilipaswa labda irejee mwezi wa 8 lakini imeshindikana kutokana na michuano ya kimataifa. Kwa hiyo mchezaji ameajiriwa na klabu, ila timu iliyomwajiri ana takriban miezi miwili hajaingia ofisini kwake, yupo anatumikia taasisi nyingine ya mpira.
Yes. Ya mpira.
Na ile taasisi inanufaika vipi? Yani klabu yenyewe inanufaika vipi na mfanyakazi wao kwenda kuitumikia ile taasisi? Sio, naelewana vizuri?
Taasisi, yes. Sahihi.
Kwa hiyo Engineer Hersi akasema lazima kuwe na profit ambazo clubs zinakuwa zinapata once mchezaji anapokuwa anatoka kwenye klabu kwenda kuyatumikia mataifa yao.
Mataifa yake, yes.
Kwa hiyo ni moja ya kitu ambacho vilabu vitanufaika navyo kama watakuwa ndani ya wanachama wa ACA.
Aka kama ACA.
Yeah, lakini kitu kingine, faida ambayo ameielezea Engineer Hersi kupitia ACA ambayo mpaka sasa hivi imeshaweza kuonekana, ilikuwa ni swali zuri sana ambalo hata mimi nilikuwa nalisubiri. Amesema ya kwamba mpaka sasa hivi tunavyozungumza idadi ya timu za kushiriki michuano ya kimataifa wao ACA ndo walipendekeza, right? Lakini wakafanya kitu kimoja ambacho tunasema proximity, yani kuwepo na ukaribu wa hizi timu kukutana, na hii ni kupunguza ile logistics ambazo huwa zinatokea.
Yes. Karibu.
Si unanielewa?
Yes. Yeah.
Mfano mzuri akaelezea kwamba timu mfano leo Young Africans anasafirisha mashabiki kutoka Tanzania kwenda Malawi. Sijui unauona huo ukaribu. Leo Azam anatoka hapa anaenda kucheza Zanzibar, si ndio?
Yeah. Sudan. Yes.
Young Africans ana nani, I mean Simba leo anatoka hapa anaenda Eswatini.
Simba.
So wakawa wanazungumzia hii swala kwamba unakuta timu moja inahitajika kusafiri umbali mrefu sana kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine kwenda kumfuata anayepaswa kwenda kucheza naye.
Eswatini, yes. Yeah. Yes.
Kwa katika hata ile utengenezaji wa timu kukutana kwenye hizi hatua za awali walikuwa wanazingatia hilo pia, kwa maana ya ukanda, timu zikutane ambazo zinakuwa na ukanda wa karibu karibu sana ili kupunguza hayo matumizi.
Karibu, karibu. Yeah.
Lakini kingine ni zamani haikuwepo fedha, swala la fedha, timu ambazo zinakuwa zinashiriki kwenye hii michuano hatua za awali kulipwa fedha za mapema.
Baadhi ya timu wakawa wanaishia njiani, kina Biashara United, yes.
Hawalipwi kitu chochote. Kwa hiyo Engineer Hersi akasema wameanza toka msimu huu kwamba timu zinalipwa fedha, na Popat amethibitisha hilo.
Yeah. Fedha.
Huyu ni makamu mwenyekiti wa klabu ya Azam. Unajua Azam nao pia ilifanya mabadiliko ya uongozi.
Yes.
Kwa hiyo Popat naye pia amethibitisha hilo kwamba nao pia wameshaingiziwa dola 100,000 yao mapema kama kiasi cha ushiriki wao kwenye kwenye hatua ya awali.
Yeah. Hatua ya awali.
Na Engineer Hersi amesema wanaoratibu hizo fedha zote kutoka CAF ndo wanatoa, lakini waratibu wakubwa ni umoja wa vilabu vyote barani Afrika.
Yes. Afrika.
So ni vitu vya msingi hivyo ambavyo Katalambula mimi nilivichukua kutoka kwa Engineer Hersi Said, na mengine yalikuwepo mengi, lakini haya ndio yalikuwa ya msingi sana kwetu.
Yes. Yes. Nondo.
Na labda la mwisho ni labda nitakuwa sijaligusia ni Engineer Hersi kuwa mmoja ya wajumbe wa kamati ya mashindano FIFA.
FIFA, yes.
Amesema moja ya kitu ambacho anaenda kunufaika nacho zaidi kwa maana ya Tanzania na Afrika Mashariki na vilabu vyote, lakini pia hata Afrika nzima, ni kwamba wanapata mtu ambaye anaweza kuwasilisha kile ambacho kinakuwa kinaendelea katika vilabu vyao, kwa maana anakuwa mtu ambaye anashiriki katika ile mikutano ya FIFA kama kupitia kitengo cha kamati ya mashindano kama mjumbe, kama cheo alichonacho.
Yep. Yes.
Kwa hiyo ni moja ya nafasi ambayo ni nzuri. Mtu ambaye ana mfano tunazungumzia mtu ambaye anaijua vizuri culture ya Tanzania kwenye swala la football, Afrika Mashariki ikoje.
Yep.
So ni mtu ambaye kuna urahisi wa watu kupata zile kero zao na nini ambacho kwa kinaendelea kwao kukiwasilisha kwa Engineer Hersi, then yeye anapopata nafasi ya kutoa opinions zake katika mkutano, basi ana provide.
Yes. Yep. Yes, Florence, tumalize na hili. Una mtazamo gani ama una lipi ambalo unaweza ukazungumza, kwa sababu tumezungumza cheo ambacho anacho Engineer Hersi Said.
Sawa.
Lakini pia tukazungumza uwepo wake katika klabu ya Young Africans, kwa maana ni vitu viwili tofauti. Tukikaa hapa kwenye uwepo wake wa Young Africans na kile ambacho anakiwasilisha kule, kuna mashabiki ama uongozi wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo tulienda Gymkhana hatukupata bahati kuwaona viongozi.
Nimemwona shabiki mmoja tu wa Simba yule pasi milioni.
Shabiki pasi milioni.
Yule ndo nimemwona. Wengine si kiongozi wa Simba sijamuona of course.
Simba, yes, hawajaja.
Yeah.
Hatuwezi kuongea nini ambacho kipo kwao. Wanaweza labda wakasema tunaandaa timu kwa ajili ya kimataifa na kadhalika, lakini kwa wao wanatakiwa waipokeaje hili?
Bahati nzuri ni kwamba tuna teknolojia Katalambula, ambacho kimezungumzwa na Engineer Hersi, kilichozungumzwa na wote waliokuwepo pale.
Yes. Yes.
Alikuwepo ndugu yetu ametoa takwimu nzuri sana kuhusiana na kikosi cha Young Africans.
Yes.
Tutatoka Engineer Hersi Said awe mwenyekiti mkuu na kuitaja Yanga kama moja ya timu ambayo sio tu kutoa ubingwa lakini ina namba nzuri sana linapofika swala la wao kutoa ubingwa.
Awe mwenyekiti ya. Yes.
Inawezekana sauti ya kile ambacho kimezungumzwa imeingia masikioni mwao, lakini tunafahamu kacha ya Simba na Young Africans hawajai kuwa katika sport moja ya kusema wanapongezana au wanakaa katika chungu kimoja.
Ndio. Yes. Kabisa.
Hiyo ni ngumu sana Katalambula.
Yes. Sahihi.
Kwa hiyo ambacho kinaenda kufanyika ni kwamba ujumbe umefika kwao kupitia teknolojia, sio tu kwamba wangekuwa hata asipokuwepo kwamba hawajaona kilichoendelea, hapana.
Ndio. Yes. Yeah.
Na uchaguzi ni wao, kwa sababu haulazimishi kuwa kwenye umoja wa vilabu vyote barani Afrika.
Yes.
Uchaguzi ni wa kwako, lakini kuna benefits nyingi sana ambazo utazipata kupitia umoja wa vilabu barani Afrika.
Wa kwao. Yes.
Moja ya kitu ambacho mimi kupitia ambacho alikuwa anazungumzia Engineer Hersi Said nimekiona ni kwamba ukiwa tu klabu alafu upo katika umoja wa vilabu, kuna vitu vingi sana ambavyo vitakuwa unavikosa.
Unavikosa, yes.
Moja ya kitu ambacho amekielezea Hersi akasema, kwenye huu umoja wa vilabu barani Afrika manake mnakuwa mnatambuana. Sio, unanielewa?
Yes. Yeah.
Yaani wewe unamtambua mwenyekiti wa Orlando Pirates, wa Kaizer Chiefs, sio wa Mamelodi, sio wa Al Hilal, sio Zama, sio Pyramids. Yaani mnajuana kwa sababu kuna wakati mnakutana kwa ajili ya kudiscuss vitu baadhi baadhi.
Yes.
So tunafahamu culture ya soka letu la Afrika. Leo Simba anaweza akatoka hapa akaenda South kucheza na Mamelodi au Kaizer Chiefs au nini sio nini.
Yeah.
Ukakutana na zile tunasema condition pamoja na facilities ambazo ni mbovu, tulishazizoea kuziona.
Yes.
Unawekwa kwenye basi, unasafirishwa nusu saa sehemu ambayo ulipaswa kwenda ndani ya dakika 15.
Sasa hivi tunaita figisu.
Sijui mmeenda kufanya mazoezi uwanja ukazimiwa taa na vitu kama hivyo.
Yes.
So ili kuweza kuepuka issue kama hizo, Engineer Said, moja ya kitu ambacho mtu ana profit kwake ni kuwa ndani ya umoja huo, kwamba mnajuana, hata mkikutana mnaanza kusalimiana, mnapeana story, kila mtu ana provide alicho nacho, mna play game, then kila mtu anaendelea na mishe zake.
Yeah. Umoja huo. Yes. Yeah. Yes.
So to me nadhani hata kama viongozi wa Simba hawajafika zile sehemu, lakini teknolojia itakuwa imesaidia kuweza kufikisha ujumbe kwao.
Yeah. Kufikisha, yes.
Bwana Florence, shukran sana.
Na asante.
Yes, tumetoa elimu na faida kwa wale ambao hawakupata bahati ya kufika pale katika viwanja vya Gymkhana kumsikiliza Engineer Hersi Said, lakini kwa wale ambao pia hawakupata nafasi pia kuona mitandaoni, basi sehemu sahihi ambayo unaweza ukapata kile ambacho kimezungumzwa kwa ufupi lakini kwa kueleweka zaidi, basi ni hapa Data Sports TV. Basi fanya hivyo ili nawe miongoni mwa wale ambao wanapata elimu ya kile ambacho kimezungumzwa huko. Kwa nyakati zote ulikuwa nami Yusuf Katalambula pamoja na ndugu yangu Florence Renatus. Nyuma ya kamera yupo Mikel Arteta. Bye bye.